Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mbeya City, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kesho kinatarajiwa kuanza safari kuifuata Kagera Sugar kwa ajili ya kuvana nao kwenye mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu 2020-2021. Mchezo huo utakuwa ni wa mzunguko wa tatu ndani ya msimu huu ambapo umeanza kwa kasi kubwa na kwa raundi ya kwanza pekee yalikusanywa magoli 14. Yanga inaifuata Kagera Sugar ikiwa imetoka kushinda goli 1-0 mbele ya Mbeya City kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa Septemba 13 na bao la ushindi likipachikwa na beki Lamine Moro mnamo dakika ya 87. Afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli amesema kuwa kikosi kinatarajiwa kuondoka kesho ili kuanza maandalizi kwa ajili ya mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaotarajiwa kuchezwa Septemba 19 katika uwanja wa Kaitaba kuanzia mishale ya saa 10 kamili jioni. Yanga inakutana na Kagera Sugar ambao wametoka kulazimisha sare ya bila kufungana na Gwambina FC katika uwanja wa Gwambina, na mchezo wa kwanza walipoteza wakiwa nyumbani kwa kunyooshwa goli 1-0 na JKT Tanzania. Yanga wao mchezo wao wa kwanza msimu huu walilazimishwa sare wakiwa nyumbani kwa Mkapa kwa kufungana goli 1-1 mbele ya Tanzania Prisons. Mchezo huo dhidi ya Kagera Sugar unatarajiwa kuwa mgumu kwelikweli na wa kisasi, kwani Kagera Sugar wana hasira za kupoteza mchezo wao dhidi ya Yanga nyumbani kwa goli 1-0 msimu uliopita na kuiachia Yanga kusepa na pointi zote tatu muhimu. Basi tusubiri hapo weekend tuweze kujua Kagera Sugar watavuna nini mbele ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinachoonekana kuwa moto kweli kweli. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.